Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka hapa Tossy Media Channel ambacho kinakuja kwako kila wiki. Na leo tena upo nami Baraka Tossy, lakini tukiwa na Bwana David Mungala na baadaye tutakuwa na Bwana Mangu Giki. Na kimsingi tupo katika somo la mwisho, somo la 13, mwisho kabisa wa lesoni yetu hii ya robo ya kwanza mwaka 2024. Siku zinakimbia, siku zinaenda sana. Na hii yote inaashiria kwamba Yesu Kristo yupo karibu sana kuja mara ya pili. Na somo letu katika juma hili lina kichwa kinachosema umgoje Bwana, umgoje Bwana. Na kabla hatujaendelea, basi tupate ombi. Bwana David, karibu kwa ajili ya ombi.
Basi tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu kwa ulinzi wako kutufikisha katika masaa na katika siku hii ya leo, tunapohitaji kujifunza na kujadiliana machache kwa ajili ya utukufu wa kazi yako. Kwa pamoja nasi tangu mwanzo hata mwisho, kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Asante. Asante. Fungu la kukariri lina toka katika kitabu cha Zaburi 27 fungu la 14, nalo limeandikwa.
Umgoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umgoje Bwana.
Asante sana Bwana David Mungala kwa kutusomea fungu hilo. Na kimsingi tumeona mambo mengi, tumeona mambo mbalimbali katika kitabu cha Zaburi. Kama ulikuwa pamoja nasi kuanzia somo la kwanza hadi somo hili la mwisho, naamini kabisa umebarikiwa kinaganaga. Hakika tumeona safari ya wana wa Israel, tumeona mapito yao, ushindi wao, lakini kuanguka kwao. Pia tumeona wafalme kadha wa kadha katika kitabu cha Zaburi waliokuwa wakitubu, lakini pia tumeona manabii wakilia na kuomba msamaha. Lakini tumeona wana wa Israeli wakiimba na kumtukuza Mungu kwa ushindi mbalimbali ambao amekuwa akiwapatia. Lakini hatimaye tunaangalia mada inayosema umgoje Bwana. Kimsingi kungoja Bwana hakumaanishi ukae kwa kutia huruma, ukae tu umetulia wala haufanyi chochote, la hasha. Inamaanisha kukaa kwa kuendelea kumtumaini Bwana, kwa kuendelea kumwomba yeye huku ukisubiria baraka zake zikujie. Naam, na juma hili tutaangalia vizuri katika mada tano hapa. Tutaangalia wito wa kungoja, lakini pia tutaangalia amani ya mtoto aliyeachishwa kunyonya. Pia tutaangalia kuleta miganda, tutaangalia kungoja katika raha ya Bwana ya Sabato, na hatimaye tutaangalia asubuhi huwa ya furaha. Bwana David Mungala, tukianza na mada ya kwanza kabisa inayosema wito wa kungoja. Karibu.
Asante. Wito wa kungoja ndiyo somo la siku ya Jumapili, ambalo ni somo zuri kabisa lenye wito mzuri, na wito wenyewe ni kungoja. Unajua yapo mambo mengi ambayo tumekuwa tukisubiri na kungoja kama ambavyo tutakuwa tumeelekezwa. Unaweza ukasubiri ukiwa hospitali, unasubiri matokeo, ukawa unangoja. Unaweza ukasubiri lakini pia ukiwa katika foleni ya kufuata kitu fulani ambacho unakihitaji, nayo ni kungoja. Unaweza ukangoja ukiwa dukani pia unasubiri kuhudumiwa, hiyo yote ni kungoja. Lakini leo tunapewa wito wa kungoja. Tunamngoja nani na tunangoja nini? Tunamngoja Bwana ambaye yeye atakuja si muda mrefu ujao. Tunasubiria kwa ustahimilivu. Neno zuri ambalo linatumika kwa kungoja ni kuwa wastahimilivu, huku tukijua kabisa dhamira yetu ya juu kabisa ni kutokukubali kushindwa na hofu wakati wa changamoto, majaribu yanapotujia, tusikate tamaa, tumsubiri Bwana ajaye. Unajua Kakatosi, ipo misemo watu duniani wanasema ya kwamba unakuja wewe umekuwa Yesu.
Naam.
Hii inaonyesha kwamba wameshindwa kustahimili kuchelewa kwa Bwana. Maana anasema kukawia kwake sio kwa lengo baya, ni kusudi ila kila mtu afanye nini? Aifikirie toba. Kwa hivyo Yesu anapokawia kuja duniani, anakawia kwa sababu anatamani kila mtu aweze kufanya nini? Aweze kuokolewa. Katika kitabu cha Warumi 8 fungu la 19, Biblia imetupatia ujumbe mzuri sana na ambao unasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Kila mtu anatamani Yesu aje. Dunia inavyozidi kuwa na hali mbaya ya kusikitisha, mambo yamekuwa magumu, vita vimeshamiri kila kona, ndoa za jinsia moja, kila mtu anasema Yesu uje sasa. Wengine huwa wanaimba wimbo anasema mpaka lini Bwana utakaa mbali? Na wameona kwamba Yesu sasa ameshachelewa, lakini niwatie moyo, tusichoke, tusikate tamaa, tusubiri Yesu anakuja hivi punde.
Asante sana Bwana David Mungaro. Nimependa hiyo sentensi ya mwisho kabisa. Tusichoke, tusikate tamaa, tusubiri. Yesu anakuja hivi punde. Lakini tunaposubiri hatutakiwi kulala.
Hatutaki kulala.
Yatupasa tukeshe tukiomba. Sio kwamba unakesha haulali usiku mzima, hapana. Hakikisha maisha yako umejiweka tayari kwa ajili ya ujio wa Bwana anapokuja. Amani ya mtoto aliyeachishwa kunyonya. Karibu Bwana David.
Asante. Kwa sababu wote tumeachishwa kunyonya, nadhani hili somo linaweza kuwa linaeleweka kwetu zaidi kuliko wale ambao ni watoto ambao bado wananyonya sasa. Mwandishi analeta hoja hii akiwa anazungumzia maisha ya kidunia ambayo kiukweli na kimsingi hayana nafasi katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo tunaitwa kuwa na haja ya kutamani kuacha kunyonya. Yaani watoto huwa wanaachishwa wengine kwa lazima waache kunyonya kwa sababu wakati fulani wanakataa kula na wanastahili wale chakula. Hivyo wanalazimishwa kufanya nini? Kuacha kunyonya. Lakini sisi tunalazimika kuacha mambo ya kidunia, mfano kiburi ambacho wengi wanacho, mambo ya kibinafsi ambayo wengi wanayo, wanalazimika kuachana nayo ili kusudi waweze kufanana na wasafiri wa kwenda mbinguni. Kama mtoto aliyeachishwa kifuani kwa mama yake, tuwe na furaha kuacha yale ambayo hayampendezi Mungu. Tufurahie uzoefu mpya wa maisha ya kula chakula kigumu. Na chakula hicho kigumu unajua ni kipi? Chakula kigumu ambacho ni kuyatenda mapenzi yake aliyetupeleka tukaimalize kazi yake. Tumaini kama la mtoto ambalo limeelezwa katika somo hili ni kufanya yale ambayo ni mapenzi ya Bwana katika maisha yetu. Tufurahie kufanya mapenzi ya Bwana, na ndicho chakula kigumu. Tuachane na vyakula ambavyo ni vyepesi, ambavyo ni maziwa ya mama, ubinafsi, uchoyo, wivu, kiburi na mengine yafananayo na hayo.
Asante sana. Katika kipindi cha wana wa Israel kulikuwa na sikukuu ya kuleta miganda. Ilikuwa ni siku ambayo nadhani Bwana David ataieleza vizuri, nisimwingilie. Mada inasema kuleta miganda. Karibu Bwana David.
Asante. Nikukumbushe pia Kakatosi kwamba wakati wa Yusufu akiwa bado kijana mdogo na wazazi wake, alipata njozi. Na alipata njozi kuhusiana na miganda. Miganda ni nini sasa? Somo la wiki hii na somo la siku ya Jumanne linaweza likawa na kitu cha kutuambia. Miganda ni tuseme ni mazao yaliyokusanywa yakafungwa kwa pamoja yakawa kama furushi fulani vikubwa. Hiyo ndio nini? Ndio miganda. Sasa hapa tunaletwa kwenye swala la uvunaji wa Bwana ukifananishwa na swala la miganda ya kuvuna. Katika wakati wa Yuda, kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana ni kipindi cha kuandaa mashamba, kipindi cha kulima, kipindi cha kupalilia, kipindi cha kuvuna. Lakini inapokuja wakati wa kwenda kuvuna, huwa ni kipindi kizuri sana. Hata wale wavivu najua huwa wanapenda kipindi cha mavuno.
Wanapenda kuvuna.
Kwa hiyo katika wakati huu ambao tunasubiria kuja kwa Bwana, wakati mgumu ni wa kujiandaa Bwana aje kutuchukua. Lakini nataka nikwambie hivi, kuna jambo ambalo ni lizuri sana. Yesu anapokuja, akija kuchukua mavuno, itakuwa ni furaha ya ajabu. Ninatamani niwe miongoni mwa mavuno ya Bwana, maana nitakuwa ninapokelewa kama mshindi aliyeshinda taabu za dunia.
Wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia.
Oh, wenye mavuno tutashangilia, wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno.
Wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, tulikuwa tukipita katika mada ya mwisho kabisa inayosema umngoje Bwana, na hii mada ilikuwa mada ndogo, ilikuwa ni kuleta Miganda. Muda si punde tutakuwa hapa tena tukiwa na Bwana Mangu Giki kwa ajili ya mada mbili zilizobaki. Endelea kubaki pamoja nasi. Mungu akubariki. Bwana Mangu, karibu sana.
Nashukuru sana.
Huyu anaitwa Mangu Giki. Mangu Giki. Kungoja katika raha ya Bwana ya Sabato. Kungoja katika raha ya Bwana ya Sabato. Tunaendelea na mada kuu inayosema umngoje Bwana, na hapa tunaangalia kungoja katika raha ya Bwana ya Sabato. Karibu Bwana Mangu.
Asante, nashukuru sana Bwana Tossy. Na katika mada hii ya kungoja katika raha ya Bwana ya Sabato, kuna imejengwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 92. Lakini mambo ambayo tunapaswa tujifunze ni mambo makuu kama mawili. Jambo la kwanza ni uumbaji, lakini jambo la pili ni ukombozi. Ndio yaliyozungumziwa hasa. Na hii uumbaji ni yani inaashiria kwamba tunamtukuza Mungu kwa sababu yeye ni nani? Ni muumbaji. Tunaendelea kumngoja katika maisha yetu kwa sababu yeye ni nani? Ni muumbaji. Tunapopitia katika nani za changamoto za kila namna, yeye ni. Lakini katika ukombozi kutoka katika maovu, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 12 hadi 15, imeeleza namna ambavyo sisi tulikombolewa kutoka katika dhambi. Inamtukuza Mungu kwa uumbaji wake wa wakati uliopita na kutengeneza ulimwengu kwa sasa, alipomtuma mwanae wa pekee kwa ajili ya kuja kuweka yani kwa ajili ya kuifia dhambi. Tayari yani alitengeneza ulimwengu kwa wakati huu wa sasa. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kila aaminie ataupokea ufalme.
Kwa maana yake Sabato, kungoja katika raha ya Sabato. Raha ya Sabato inamaanisha moja, kwamba Mungu ni muumbaji, lakini pia mbili, kwamba Mungu ni mkombozi.
Ni muumbaji, ndio. Ni mkombozi.
Asante.
Asante. Kuna kitu kingine kimeelezwa hapa, kuna habari ya mafuta mabichi, yani kama kupakwa mafuta wa Bwana, Masihi wa Bwana. Ilikuwa kile kipindi ilikuwa inamaanisha kwamba mtu amewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lakini kwa habari ya kitu ambacho anaendelea kukieleza hapa ni kwamba kupakwa mafuta mabichi inaashiria kuumbwa moyo upya, yani unafanywa kuwa mpya na unaachana na mambo ya nini ya ulimwengu, kwa sababu wewe ni mpya katika nani? Katika Bwana. Ni kama yani inachoendelea kuwa inamaanisha kwamba kuacha maovu, ndio habari hapo. Lakini kitu kingine, kuna msamiati mmoja ambayo tunaweza tukajifunza zaidi. Ameweza, kuna msamiati unaitwa barari. Barari umeelezwa na unaweza unamaanisha kwamba barari yanamaanisha kwamba mtunga Zaburi anataka kujitoa kama dhabihu iliyo hai kwa Bwana na kujiweka wakfu nafsi yake yote kwa Mungu. Yeye kama yeye, mimi kama mimi, natakiwa nijitoe, yani nafsi yangu, yani kama mimi nijitoe kama dhabihu kwa nani? Kwa Bwana. Lakini kitu kingine ambacho tunaendelea kujifunza zaidi, Sabato inamaanisha kwamba ni utakaso. Ndio maana Bwana alifanya kazi kwa muda wa siku 6 kwa ajili ya kuumba ulimwengu, siku ya saba akastarehe, akaibariki, akaitakasa. Kwa hiyo Sabato ni ishara ya nini? Ya utakaso. Lakini kitu kingine ni ishara ya agano la milele kati ya wanadamu na Mungu. Kwenye kitabu cha Ezekiel sura ya 20 mstari wa 20 inaeleza kwamba Sabato ni ishara kati ya watu wangu na yeye. Kwa hiyo yani ukishagundua hayo, ndio maana nasema kwamba kungoja katika raha ya nini? Raha ya Bwana. Na kitu kingine nipende ninukuu kwenye kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 10, anasema muhimu kwa watu wa Mungu kwa sababu kwa hivyo pumziko la Sabato ni muhimu kwa watu wa Mungu kwa sababu linawawezesha kumngoja Bwana kwa imani ili kutimiza ahadi zake zote za agano.
Asante sana Bwana Mangu Giki. Sabato ni kumbukumbu ya uumbaji, ni kumbukumbu ya ukombozi, ni utakaso, lakini pia umesema
Ni utakaso ya kitu kingine ni ukombozi.
ukombozi. Okay. Basi Mungu akubariki Bwana Mangu Giki, asante kwa maelezo hayo. Asubuhi huwa ya furaha. Hii ni mada ya mwisho kabisa katika lesoni yetu hii ya robo ya kwanza mwaka 2024. Karibu.
Asante. Asubuhi huwa furaha. Na wakati mwingine mtu anaweza akaamka asubuhi akiwa na furaha, Baada ya kupita huo usiku, wakati mwingine, wakati wa usiku wanadamu huwa tunaogopa sana, na wakati mwingine labda kuna wanyama wanalia, watu wanaanza kuwaza kuna nini usiku huu ni wa namna gani. Na asubuhi huwa furaha. Katika Zaburi ameeleza pale kwamba asubuhi kwa kawaida ni wakati ambapo ukombozi wa Mungu unatarajiwa. Ndio maana ya nini? Ya asubuhi. Na
Asubuhi njema, sijui nyimbo zina asubuhi njema, asubuhi njema, okay?
Yaani inatarajia kwamba ni ukombozi wa Mungu unafanyaje?
No, unafanyika.
Unatarajiwa. Lakini pia asubuhi inafunua baada, yani usiku umehesabiwa kama kipindi cha kukata tamaa, kipindi cha taabu. Yaani ndio maana sasa tunatarajia kwamba baada ya usiku kuna asubuhi. Tunatarajia asubuhi njema pale nyota sijui zitakavyo nani. Lakini kitu kingine ambacho tunapaswa tujifunze kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa kwanza hadi wa 8, ameeleza habari ya kufufuka kwa nani? Kwa Yesu Kristo pale na mama akina mama walipoenda kwa ajili kupeleka manukato katika kaburi, lakini hawafanyeje? Hawakukuta. Kwa hiyo inaashiria kwamba mkombozi alifanyeje? Alifufuka. Kwa hiyo aliendelea kuitimiza ile nini?
Asubuhi.
Asubuhi ya ufufuo wa Yesu Kristo ilifungua njia kwa ajili ya asubuhi ya milele ya wokovu wa watu wa Mungu. Na hayo ni mambo ambayo tunapaswa kujifunza juu ya asubuhi huwa furaha.
Asubuhi, asubuhi huwa ya furaha. Asante sana Bwana Mangu Giki kwa maelezo hayo. Kimsingi tumejifunza mengi sana na kwa kweli lesoni hii imekuwa na mambo mazito.
Ni mazito.
Ni nini ambacho unaweza ukamwambia ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuunganisha masomo yote ya lesoni nzima kwa sentensi mbili au moja? Nini ambacho unatamani umwambie mpenzi mtazamaji?
Cha kwanza ambacho ningependa nimwambie ni kwamba Yesu ni kimbilio letu. Cha kwanza hicho. Lakini kitu kingine, kumfanyia Mungu ibada kwa kicho na kumsifu Mungu pia.
Amen. Amen, amen, amen. Asante sana. Mimi natamani nimwambie ndugu mpenzi mtazamaji kwa kunukuu ile Zaburi ya 90, Zaburi ya 90, Zaburi ya 90 inasema, wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima, wala hujaumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Kiendelea hapo, inaendelea kusema, wamrudisha mtu mavumbini, usemapo rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Waghalikisha kuwa kama usingizi, asubuhi kuwa kama majani yameayo. Mambo mengi hapo yameeleza juu ya ukuu wa Mungu na namna ambavyo Mungu amekuwa mwema kwa kizazi baada ya kizazi.
Hata
Nadhani hayo ndiyo mambo makuu ambayo yameandikwa katika kitabu cha Zaburi, kwamba Mungu amekuwa mwema katika maisha yetu kizazi baada ya kizazi, na hivyo hatuna budi kumsifu, na si kumsifu tu, bali kumsubiri, kumgoja. Na tunapomgoja ujio wake mara ya pili, yatupasa tudumu kumwamini yeye, tudumu kufanya mapenzi yake, tudumu kuwa pamoja naye. Mungu akubariki ndugu mpenzi mtazamaji, tukutane somo la kwanza la robo ya pili. Mungu akubariki sana.
Amen.
Tunapofunga basi tupate ombi. Bwana Mangu, karibu kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Asante Mungu muumbaji wa mbingu na nchi. Umekuwa nasi kwa ajili ya kutafakari ujumbe wako. Umetuongoza tangu kitabu cha Zaburi tulipoanza kwa ajili ya kujifunza. Yapo mengi ambayo umetufunulia, e Bwana. Tuhitaji Roho yako Mtakatifu akae kwa wingi ndani ya mioyo yetu, akaweze kutubadilisha ili tukaweze kuyaishi kwa kadri ya neema yako. Tunapokuwa tukiungoja katika maisha yetu, wakati tukiwa katika dunia hii yenye taabu na shida za kila namna, endelea kututia nguvu. Roho yako Mtakatifu akae pamoja nasi, tuongoze, tutie nguvu. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.